Fungua ubongo, pata maarifa, punchline tense nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni na gawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Yo, naitwa Dutch Machine, enjoy the show. Oi, ni aje mzee wa kazi?
Texas bwana.
Oh, ndo vile vile, wa mambo vipi? Ah, okay, iko hivi. Wanaoamini no solution kwa ngeta wanashiba. Shows la Oktoba 14 limewacha ndani ya giza. Hiyo hapo ni mistari minne tu. Hivi umeelewa nini ndani ya hiyo mistari minne?
Hebu rudia kwanza kidogo.
Wanaoamini no solution kwa ngeta wanashiba. Chozi la Oktoba 14 limewacha ndani ya giza.
Ah, bwana mzazi. Conscious unajua hizo. Ila nimeng'amua kidogo. Nilicho kwamba wanaoamini
Wanaoamini no solution kwa ngeta wanashiba.
wanaoamini no solution. Yes.
Chozi la Oktoba 14 limewacha ndani ya giza.
Yeah. Bwana wewe nyama mwingi sana.
Umeelewa nini labda kwa hiyo mistari minne?
Ah, nilichoelewa ni uelewa mkubwa, lakini nilichoelewa mimi kwamba kuna watu ambao wanaamini hakuna suluhisho kwenye maisha. Wanaamini ngeta ndo maisha yao yanaweza wakafanya wakapata ajira, maisha yakaenda.
Umetisha mzazi. Wamesha lose hope, bora msosi na kushiba. Zile ndoto za utajiri kwao zimeshageuka mwiba.
Nimeelewa nini unataka kujua?
Ya, nataka nijue umeelewa nini. Wamesha lose hope, bora msosi na kushiba. Zile ndoto za utajiri kwao zimeshageuka mwiba.
Aha, hapo nimeelewa kwamba wameshashindwa. Kwa hiyo bora msosi tu kwamba washashindwa, sio?
Ah, okay. Hili taifa la leo, vipi taifa la kesho? Elimu imekosa nguzo na uteja ndo mirejesho. Brother.
Ili taifa la leo taifa yeah.
Hili taifa la leo, vipi taifa la kesho? Elimu imekosa nguzo na uteja ndo mirejesho.
Da, bwana conscious sana.
Umeelewa nini mjomba?
Ah, kwamba hapo nilichoelewa kuna fumbo au kuna elimu kati yake.
Yeah. Asante.
Kuna elimu tena kubwa sana kwamba wengi tumeamini kwamba yani uteja au dawa za kulevya ndio tumefanya maisha yetu yani ya kesho kuliko elimu. Elimu sasa hivi hakuna ba mdogo.
Umetisha.
Unaweza ukasoma sana afu ukakosa kazi ya maana.
Sema namuona jembe kule kwa mbali. Oh, njoo kwanza, mbona unajitenga tenga mwanangu? Njoo kwanza tujumuike huku. Wamesha lose hope, bora msosi na kushiba, zile ndoto za utajiri kwao zimeshageuka mwiba. Sawa. Wewe umeelewa nini hapo mzee wa kazi?
Wamesha lose hope.
Hope, bora msosi na kushiba, zile ndoto za utajiri kwao zimeshageuka mwiba.
Yaani unazungumzia kama watu ambao wamekata tamaa. Wamekata tamaa na hawajui jinsi ya kufanya yani. Wanaona tu bora watafute chakula wale yani hata sijui yani.
Okay. Najiamini mpiga debe wa daladala kwa kipato cha 200 najisifu kuwa na ndala.
Najiamini.
Mpiga debe wa daladala kwa kipato cha 200 najisifu kuwa na ndala.
Yani hapo unazungumzia yani mtu ambaye mwenye maisha ya chini ambaye anajikubali kuliko kawaida yani. Yaani kwa uelewa wangu mimi ndo nimeelewa hivyo.
Muone Bongo Movie, muuza mwili mwenye promo, pata pesa na maradhi, kesho utajifunza somo.
Rudia.
Muone Bongo Movie, muuza mwili mwenye promo, pata pesa na maradhi, kesho utajifunza somo.
Okay. Hapo nimeelewa kuwa muone Bongo Movie msichana eh?
Yeah.
Anauza mwili na promo yani. Hivyo. Au nimeelewa vibaya? Hebu rudia.
Mimi nataka unielimishe ili watu wengine pia wanaotutizama wapate kuelewa nini ambacho tunazungumza hapa. Muone Bongo Movie, muuza mwili mwenye promo, pata pesa na maradhi, kesho utajifunza somo.
Aha, Bongo Movie ambaye anauza mwili na promo, si ndio? Mwisho wa siku atambulia malazi.
Wanaoamini no solution, kwa ngeta wanashiba. Chozi la Oktoba 14 limewacha ndani ya giza. Maana nyepesi iko hivi. Wanaoamini hakuna njia nyingine, wanaamini ndani ya ukabaji wanaweza kushiba. Lakini swala la utajiri na maana yeye kuwa Mo Dewji, kuwa Bakhresa, kwao hivyo ni vitu ambavyo wanaamini haviwezekani kabisa, kitu ambacho sio kweli. Unaelewa? Lakini kuna kitu nataka tumalizie hapa, muweze kunimalizia. Katiba kashida, tuimbe mapambio, tuchanganye na kaswida kuvipunguza vilio. Twende brother.
Hebu rudia mzazi.
Katiba kashida, tuimbe mapambio, tuchanganye na kaswida kuvipunguza vilio.
Da, bwana.
Yeah.
Kamusi hizo mzee, afu ile kuna vitu vinene sana hapo kati. Mimi kwa uelewa wangu tu mdogo au kwa uelewa wangu mkubwa au kwa fikra zangu nimeelewa kwamba katiba
Yeah. Katiba kashida, tuimbe mapambio, tuchanganye na kaswida kuvipunguza vilio.
kashida. Yes. Da, content mzee wangu, afu ile zimesimama sana, ila nilichoelewa mimi kwa uelewa wangu kwamba katiba yetu, si ndio eh?
Yeah.
Tulikuwa na mchakato wa katiba yetu labda pengine, si ndio bwana?
Yep.
Sasa katiba yetu wenyewe wachambuaji au wachambuzi hawaeleweki wa hii katiba. Yaani sawa sawa labda pengine na tuseme kwenye kasda ukaeke kwaya. Kwa hiyo sasa da sijaelewa hapa kati.
Kwanza pole na biashara, pole na harakati.
Hapana, nashukuru Mungu.
Okay, poa. Labda mtu akikwambia katiba kashida, tuimbe mapambio, tuchanganye na kaswida kuvipunguza vilio, unaelewa kitu gani?
Mwanangu sielewi mwanangu.
Asante ndugu yangu, usijali, next time safi. Okay, kwa faida tu, nafsi kinisuta nina dhambi, vile jinsi najisusa sina changu kwenye kambi, bado narefuka kama tambi, nikitiwa na mafuta nalipuka kila rangi.